Mimi na miaka 80 sasa hivi. Hakuna umeme, umeme tunauona mjini kwa wenzetu tu. Lakini leo kwa utawala wa Bwana Magufuli namshukuru Mwenyezi Mungu namalizia umeme, sio ndio ondoka kesho kesho, lakini labda uona. Kinchukua Mungu leo najua nyumba yangu nimeacha na umeme, wajukuu zangu watakaa salama. Kwa hiyo namshukuru, azidi kuendelea kwa sisi wanyonge, tunamtakia kila la heri. Amin, kwa utawala wake. Mwanga unatosha. Kama wajukuu zangu TV wakitaka kutizama watatizama. Mimi mwenye macho ameshakwenda, lakini wajukuu zangu wataneemeka.
Na hususani nimshukuru rais wetu mpendwa, Rais John Pombe Magufuli, kwa sababu amefanya kazi nzito kubwa mpaka huku vijijini.
Kulingana kwamba tulikuwa tunapata shida sana kwa muda mrefu, na nafikiria sasa hivi kwa msimamo huu jinsi ulivyo unavyoelekea kwamba hata sisi wanyonge walalahoi sasa hivi umeme tutakufaje, tutapata, kwa sababu mwanzo ilikuwa kila ukifuatilia inakuwa shida.
Katika kijiji cha Michenga tulikuwa na transformer tatu, tumeshawasha hii ni ya nne sasa hivi. Na kama ambavyo mmeona wananchi wamehamasika sana kupata umeme kwa sababu mzee wetu hapa Mzee Kimbwembwe ana miaka takribani 80 hajawahi kuona umeme. Na tumeweza kuona hapa kuna shughuli nyingi sana zinazohitaji umeme, shughuli za kimaendeleo. Kwa hiyo sisi tumekuja, sababu ya kwanza kabisa ni kuharakisha utekelezaji wa mradi huu. Mradi unatakiwa kukamilika ifikapo mwisho wa mwezi huu. Na tumekuwa tukisikia kuna changamoto mbalimbali ambazo zimesababisha mradi huu usikamilike kwa wakati. Sasa tumekuja hapa, mmejionea wenyewe kulikuwa na changamoto, wananchi wengi walikuwa wameshalipia gharama za kuunganishwa umeme lakini hawajaunganishwa umeme. Tumekuta changamoto, nguzo zimesimamishwa lakini hazijavutwa waya. Tumekuta changamoto hakuna mita. Lakini kwa kushirikiana na mkandarasi tumeweza kutatua changamoto hizo. Nyaya zimepatikana sasa hivi, mita zimepatikana, transformer zimepatikana, na hivi ninavyoongea tayari tumewasha umeme hapa rasmi kwa ajili ya kuwapatia wananchi wa kijiji hiki cha Michenga.